Naye Rais Uhuru Kenyatta ameungana na viongozi wa nchi za Afrika katika kongamano la mataifa yenye ushawishi mkubwa duniani ya G7, ambapo wamezungumzia jinsi ya kulinda bahari, kukuza biashara na kuimarisha utulivu wa kikanda.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa wakuu wa mataifa na serikali waliopokea mwaliko wa Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau kuhudhuria kongamano la nchi zilizostawi kiuchumi wa G7.
How are you, my friend?
Katika mazungumzo na Rais Macky Sall wa Senegal, Rais Kenyatta amesema kuna mikakati thabiti ya kufungua ubalozi mpya jijini Dakar nchini Senegali miezi 4 ijayo. Hatua hii aidha itasaidia kuimarisha biashara, mahusiano baina ya wananchi wa mataifa hayo mawili.
And I look forward sometime in the near future at his invitation to visit Senegal and to officially launch also that new embassy and to see how we can help our business people to come together, to trade together, to invest together for the benefit and prosperity of our continent.
Na katika mkutano kati ya Rais Kenyatta na Rais wa Rwanda Paul Kagame, walizungumzia masuala ya usalama, biashara, mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kuunganisha Afrika mbele ya kongamano hilo. Mwezi Novemba mwaka huu, nchi ya Kenya itafanya mkutano wa utumizi wa bahari ili kuhakikisha uchumi wa blue economy unaendeshwa kwa ufanisi. Rais vilevile atafanya mikutano na nchi za Ufaransa, Ujerumani na Japan akiipa kipaumbele ajenda kuu za serikali yake ikiwa ni awamu yake ya mwisho. Nikiripotia MBCI Wikendi, mie ni Ruth Chege.